Maana sisi tukiamua ukafiri watu wengi hushtuka, la haula, shekhe, ndio ni ukafiri huo, ni ukafiri huo, kwa sababu huwezi kuacha kusali mwezi wa Shawali, Dhulqada, Dhulhijja, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jamadul Ula, Jamadul Thani, Rajab, Shaaban, miezi 11. Ukifa hapa katikati unakufaje? Ukifa hapa katikati unakufaje? Miezi 11 wewe kusali, unasubiria Ramadhani ikifika ndio urudi kusali, unakufa kafiri. Na wale wenye zinani hivyo hivyo, anamrudisha binti, hawezi kuzini naye mwezi wa Ramadhani, Ramadhani kisha anamrudisha, bwana mwezi umeonekana, tunaendeleza. Ukifa hapa katikati kabla Ramadhani unakufaje? Ndio huwa nasema Sheikh Amani bwana anatukana. Huo ni ushenzi na ujinga. Hakuna Muislamu wa hivyo. Hakuna Muislamu wa aina hiyo. Utaishije bila kusali? Utaishije bila kusali? Na wasiokuwa Waislamu wanajisifu hivyo. Ah bana, mmerudi bana, tumerudi bana. Hivi ni mwezi mzima, mwezi mzima bana. Ah, I say, mpe moja mzee habari tunapewa unacheka. Shenzi wewe. Unacheka. Unacheka nini? Wana ukejeli. Na Yusufu nifunga mwezi mzima bana. Lakini sasa kazi yangu nimeamua iweke huko, kwa hiyo mimi nimerudi sasa, tunaendeleza, tumeshafungua. Alafu nataka siku ya kiyama Mtume sallallahu alayhi wasallam asimame na huyo msamee. Usamee wapi? Usamee nini bana, unaleta balaa katika dunia. Tukanisha Waislamu. Mtu mmoja ananiambia Sheikh, wewe unasema nini? Waislamu kibao wanakula kitiboto hapo. Pale pale nani hii hapa hapa Isamilo hapa. Kwa dadangu mmoja anaishi pale juu karibu, akamwambia Waislamu chungu mzima wanakuja kula nguruwe hapa. Hatuwezi kuwa na Uislamu wa hivyo. Uislamu gani? Umetoka wapi? Nani kaleta Uislamu wa hivyo? Uislamu wa ujanja ujanja tu, Uislamu nyingi, salamu alaykum, sijui Uislamu gani? Uislamu haukubaliki. Na Mungu anasema ya ayuha nasu inma baghyukum ala anfusikum mata'u dunya qalil. Nyinyi watu, hiyo jeuri mnayofanya mnamfanyia Mungu, historia ya dunia ni kidogo. Mtatoka hapa duniani mnakunya, sio mchezo. Mtatoka, anatoka nafsi hapa, jinsi anavyotoka kafiri ndio atakavyotoka na wewe. Sasa faida gani wewe kuwa Muislamu? Unaridhika vipi kukaa na madhambi na uwezo wa kutubia upo? Na kwa nini usitubie ukasema imetosha? Nani akupe cheti kwa wewe ni mzinifu sana, ni mlevu sana, ni mwongo sana, mlaji wa riba sana? Nani atakayekupa cheti? Haiwezi kuwa dini ya hivi. Wingi wingi wa bure, wingi wa nini sasa? Misikiti inabaki inalia, misikiti inasikitika, misikiti inasononeka, mpaka khatibu wakati mwingine anajiuliza useme nini? Useme nini sasa? Kana kwamba mji ulikuwa uvamiwa na wageni, wageni warudi katika majumba yao. Na mimi sioni ukafiri mkubwa kama mtu kuacha kusali. Pigaji wa ramli hawa, shirikina hawa na kuacha kusali, wote ni njia moja, makafiri. Lazima turejee kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, turejee kwa Mwenyezi Mungu. Tuache jeuri, mmoja mmoja anakwenda. Watu wanakufa katika sura mbaya sana. Watu wanakufa wasali, watu wanakufa ndani ya zinaa, watu wanakufa ndani ya pombe. Na huu ni umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashekhe wanasema kila siku hatutaki kubadilika, tunataka nini? Kila mmoja ajione huruma nafsi yake. Altafati saqu bisaq, siku muhundi na muhundi kamatana, siku nafungwa mfungo wa pipi, si mchezo bwana wewe siku hiyo. Si mchezo, si mchezo. Ni mfungo mbaya sana, sio mchezo huo.